Bado tuko hivi viwanja vya CCM, naweza kusema mkutano mkuu wa chama, na leo Rais Magufuli atapitishwa bila shaka. Tunaye Keisha, msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mwanachama wa chama kada wa muda mrefu sana na ni kiongozi pia. Hebu tueleze kwa ufupi mkutano wa leo kwako wewe unaichukuliaje?
Mkutano wa leo ni mkutano wa mapinduzi. Ni mkutano ambao tunaenda kuelezea miaka 5 Chama cha Mapinduzi kimefanya nini, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini kwa wanachama wake. Kwa hiyo ni jambo kubwa mno, na kwa sababu tunacho ambacho tumekifanya, tumefanya mambo mengi mno. Kwa hiyo leo wana kuwaambia wanachama kwamba wale walioamini serikali yao, walioamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, leo hii tumefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa.
Okay.
Yes.
Miaka iliyopita tulikuwa tunaona mbio zako za ubunge, mwaka huu vipi sasa?
Nia, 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 nia. Nimeishia hapa.
Sanue, tusanue.
Nia, nia.
Umeshatia nia tayari?
Bado.
Bado. Mbona cheo na wewe tena?
Tarehe 14 Tarehe 14 tutajua.
Umeshaiva tayari. Okay. Kwa nini sio mapema kama kipindi kilichopita ulikuwa una hari ile mapema unatangaza, lakini kipindi hichi kidogo ulikuwa mkimya kidogo?
Utaratibu ni tofauti. Ya, sisi tunafuata taratibu. Kipindi hicho tulikuwa tunaruhusiwa kufanya taratibu hizo, na sasa hivi bado muda.
Lakini unajionaje ukijipima?
Allah anajua. Yeah.
Okay. Kwa kwenye muziki tutakuona tena baada ya hizi production market tumeshakuchukua muda mrefu sana, tukuone tena kule.
Sijajua. Kusema kweli sijajua.
Lakini umewatosa sana watu wako ambao walikutengeneza hapo kuwepo hapo.
Sijawatosa na wao wanajua hilo, sijatosa. Ni majukumu tu mengi, lakini wanajua sijawatosa.
Okay, kwa hiyo inshallah mambo yakiwa vizuri project zitatoka.
Inshallah. Yes.
Ufanye kidogo basi, fanye kidogo na